Uhali gani mwanafamilia wa Usiku TV? Karibu sehemu ambayo tunakuletea historia mbalimbali za watu maarufu. Na siku hii ya leo tumekuletea historia ya mwanamuziki nguli na mwanzilishi wa Bongo Flava. Huyu ni Abdul Sykes. Wengi wanamfahamu kama Dully Sykes, lakini majina yake kamili ni Abdul Sykes. Alizaliwa Disemba 4 mwaka 1980. Ni mwanamuziki wa nchini hapa Tanzania. Anakadiriwa kuwa mmoja wa waanzilishi wa mwanzo wa muziki wa kizazi kipya Tanzania maarufu kama Bongo Flava. Dully Sykes anayejulikana kwa majina ya Mr. Chicks au Mr. Misifa ni mjukuu wa Abdullahi Sykes, mwanaharakati wa kudai uhuru wa Tanganyika. Sykes anajulikana kwa nyimbo zake maarufu zitokanazo na matukio ya kweli kama Historia ya Kweli, Julieta, Lea na Salome. Kufuatia kutolewa kwa albamu yake ya kwanza Historia ya Kweli mwaka 2003, Sykes ameendelea kubaki katika chati za muziki wa Tanzania akishirikiana na wasanii wakubwa wa muziki kutoka nchini Tanzania kama Harmonize na Marioo na wengine wengi. Ni miaka kadhaa sasa amefanikiwa kudumu katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava, kipindi ambacho wameibuka wasanii wengi wa muziki huu na kushindwa kuhimili vishindo na kuamua kuachana na sanaa hiyo. Wakati anaanza muziki huo ilikuwa ni ngumu. Enzi hizo studio kali zilizotamba zilikuwa ni Bongo Records, Mika Mwamba na MJ Records chini ya mkali Joachim Kimario. Wakati huo wazazi walikuwa wakali, habari za vijana wao kujiingiza katika muziki kwa wengi zilikuwa zikiwauzi kuliko jambo lolote lile. Dully Sykes ni mmoja kati ya wasanii wa Bongo Flava wanaotamba na wanaendelea kutamba. Moja ya sifa kubwa ya msanii huyo ni mmoja wa wasanii walioshirikishwa kwenye nyimbo nyingi. Na leo Usiku TV imepata nafasi ya kuzungumza na msanii huyu nguli wa muziki, legend kama legend, Dully Sykes. By the way, wasanii wengi hupenda kutumia nickname katika tasnia ya muziki, lakini Dully aliamua kutumia jina lake halisi alilopewa na bibi yake, na hapa anaeleza sababu zilizomfanya kutumia jina lake.
Well, nimeamua kutumia jina langu ni kwa sababu kwanza nilikuwa na majina, nilikuwa na jina, kuna watu walikuwa wananiita Junior mwanzo kabisa kwa sababu nilikuwa na kamwili kadogodogo. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaona kwa nini nisitumie jina ambalo nimepewa na bibi yangu. Yaani jina la kwangu ni Abduli, lakini kwa sababu pia nilikuwa mdogo, nilikuwa na kamwili kadogo, bibi yangu akaniita Dully, ikatika katisha kutoka kwenye Abduli ikawa Dully, yani ile AB ikatolewa ikabaki tu Dully. Kwa hiyo Dully AB Sykes ndio jina langu. Kwa hiyo baadaye nilipo kwenda studio nikasema bwana, hii pengine inaweza ikawa ndo ngoma yangu, natoka nayo. Nikawa nikatengeneza hilo I mean sorry, nikajiita jina langu halisi Dully Sykes, ambalo ni kama ndo Abduli Sykes, lakini nimejiita Dully Sykes ni kwa sababu ndio jina langu. Yeah, na sikutaka ipotee jina la ukoo wa Sykes kwa sababu ni jina kubwa. Yaani Sykes jina limeanza kuwa kubwa kabla ya mimi sijawa mkubwa kwenye hii dunia.
Lakini licha ya yeye kutumia jina lake halisi, wapo watu waliompa majina mengi, na hapa anaeleza nickname ipi anayoitumia sana katika tasnia ya muziki.
Nickname nyingi natumia, lakini nina nyingi sana. Wengine wananiita mimi mpala ng'ombe, wengine wananiita dume la mende, wengine wananiita dume la mbegu, wengine wananiita Baby D Anton, majina mengi, yani mimi na majina mengi sana. Wengine wananiita El Padrino. Kwa hiyo nina majina mengi, lakini Mr. Misifa ndio jina ambalo nilipewa na mama yangu nikiwa mdogo, kwa sababu nilikuwa napenda sifa sana. Nikiletewa enzi hizo watoto wa mjini ambao wenye address mjini, tulikuwa tunanunuliwa nguo sehemu moja inaitwa Gomez ama sehemu moja inaitwa Service. Hapo ndio nguo za kishua zilikuwa zinatoka. Kwa hiyo nikivaa zile pale mtaani, nilikuwa natembea mitaa yote wananijua kwamba huyu Dully leo sikukuu kanunuliwa nguo sehemu ambayo wenzangu wao walikuwa wanashoneshewa nguo zamani, mimi nilikuwa nanunuliwa kabisa nguo kutoka majuu.
Kwa hiyo mama yangu kuona vile ikabidi aniite Mr. Misifa. Kwa hiyo Mr. Misifa ni jina ambalo AKA ambayo alinipa mama yangu, lakini watu ambao wamelikuza ni Zigzag Crew. Kuna group inaitwa Zigzag Crew. Kipindi natoka ndo mama akaniita mbele yao, kwa hiyo wakalikuza. Yeah.
Wapo wasanii wengi ambao ni wakongwe lakini hawafanyi kitu cha kurudia nyimbo zao za nyuma, lakini Dully Sykes amekuwa wa tofauti, na hapa ameweza kuongelea swala zima la kurudia nyimbo alizoimba hapo nyuma, huku akisema
Kuhusu kurudia ngoma zangu za zamani, naweza kurudia ngoma yoyote kwa sababu si zote ngoma zangu. Kwa hiyo napanga, naweza nikarudia. Yaani unajua Nyerere alisema ukiamua kula, ukianza kula nyama ya mtu utaendelea kula kila siku. Kwa hiyo nilivyoona hivi ngoma yangu hii ya Raha ya Tunda ilivyoenda hivi imehit sana hivi, basi nitafanya na nyingine, wasubiri inshallah.
wasanii wengi tunajua historia zao na maisha yao, lakini yapo mengi hatuyajui. Ila Dully Sykes amesema ni vigumu mashabiki wake kumjua kila kitu na kujua maisha yake kiundani zaidi.
Kuna vingi tu ambavyo hamvijui, kuna vitu vingi sana. Nitakitaja tu kimoja kwamba mimi ni mpishi na vingine bwana, mna vingi sana yani hamvijui, kwa sababu mimi ni gamer, napenda kucheza game sana ya da, vitu vingi babangu.
Katika kupiga stori na Dully Sykes, alieleza pia na alitoa neno kwa vijana na kuwashukuru mashabiki juu ya sapoti wanayompatia.
Kwa kuwashauri tu vijana wa sasa hivi ambao wanafanya mziki ni upendo, yani wawe na upendo, wawe wanakumbuka walipotoka. Vijana sasa hivi hawakumbuki hata walipotoka, unajua, kwa sababu wanapata pesa nyingi sana, kwa hiyo wanajisahau. Kwa hiyo nawaambia, tunawakumbusha tu kwamba wakumbuke walipotoka. Maisha haya si kama yananunuliwa na pesa, no, pumzi hainunuliwi. Waishi kwa kujua kuna Mungu basi. Na neno moja kwa mashabiki, kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru media na nashukuru mashabiki wangu kwa sababu support yenu imekuwa kubwa sana kwangu. Mmenipa upendeleo mkubwa kwa miaka mingi, yani mnanipendelea kwa miaka mingi sana, hilo siwezi kulificha. Kwa hiyo shukran sana.
Dully Sykes ni mmoja wa wasanii waliopata tuzo mbalimbali kutoka Kili Music Award kwa miaka tofauti tofauti, ikiwemo akichaguliwa katika albamu bora ya Handsome mwaka 2004, wimbo bora wa ushirikiano Dhahabu akiwa na Mr. Blue Jocelyn mwaka 2007. Alichaguliwa kuwa wimbo bora wa reggae mwaka 2008 ambao ni Baby Candy. Alichaguliwa wimbo bora wa Dance Hall mwaka 2010. Alichaguliwa msanii bora wa kiume mwaka 2012. Alishinda tuzo ya wimbo bora wa Dance Hall Action mwaka 2011. Alishinda tuzo ya video bora mwaka 2011. Alishinda wimbo bora wa Dance Hall mwaka 2012. Dully Sykes ni mmoja wa wasanii ambao wamebaki kwenye chati. Ukiweza kuwaongelea waanzilishi wa muziki, huwezi kumwacha Dully Sykes. Na hivi sasa Dully Sykes amefanikiwa kutoa nyimbo mbalimbali na wasanii tofauti tofauti. Kuna nyimbo ambayo inaitwa Naanzaje aliyotoa Dully Sykes pamoja na Maua Sama, Loni Music na Dully Sykes Señorita, Dully Sykes Nipagawishe, Dully Sykes pamoja na Harmonize, Kadamsh, Dully Sykes na Kusa, Du na nyinginezo nyingi. Na hiyo ndio historia ya mwanamuziki nguli anayesemekana ni mmoja wa waanzilishi wa muziki wa kizazi kipya, yani Bongo Flava. Ni mwimbaji na mtayarishaji wa muziki ambaye ni Abduli Sykes, wengi wakimjua kama Mr. Misifa au Dully Sykes. Msimuliaji wa makala hii ni mimi Farida Rashidi.